Na mimi ndio nikushaibiwa kuliko wale wengine.
Wakazi wa Chinga, kaunti ya Nyeri, wanaishi chini ya wingu la hofu kufuatia wimbi la visa vya ukosefu wa usalama katika siku za hivi majuzi.
Hii area kuna wizi mwingi sana, kuna watu wanaiba kuku, wanaiba buzi, hata uwezi ukalisha kuku huku juu ya wale watu wanaiba. Ukiweka kuku kwa nyumba wanakuja wanatoa. Ukifunga kuku hapa nje, ukienda kushukua maji tu upelekee busi, unakuta busi imeenda. Mara ingine unakuta imechinjiwa tu hapa hapa karibu, akitoka hapa ukijificha hivi, akijificha hivi kidogo, unakuta damu iko hapo, ilikuwa imechinjwa. Ukakuta pahali pengine hata kale ka ng'ombe kadogo wanatoa miguu mbili, miguu mbili ya ng'ombe, wakaacha ng'ombe tu hapo, ukachindwa hata miguu mbili wameenda kupeleka wapi? Ni wakule ama ni wauze?
Katika kisa cha hivi punde, mkazi eneo hilo Mary Ndung'u alivunjiwa gari lake na stakabadhi zake za kibinafsi usiku mmoja baada ya kuhudhuria hafla ya mazishi ya mamake katika kijiji cha Gathimaini.
My mom rested and we came for the funeral. And the way the family usually is left behind, we stayed with my sisters and my brothers, and we had carried our vehicles and other items from Nairobi. And just the usual way, as we buried our mother, we stayed behind and we had our meetings. But there was an incident that happened at night. Some people came into our homestead. They broke into my vehicle. They were able to access the vehicle which had our items, like my own handbag, which had a lot of official documents. They also took my bag that had my clothing and they disappeared. So waking up in the morning, we found that the windscreen was smashed, the rear, and the items that belonged to me were taken.
Usiku huo hatukulala mapema, tulilala katika kitu kama 4 kwa sababu tulikuwa tunaongea. Lakini wakati tulilala about that one hour, kulala kuamka asubuhi, tulipata ya kwamba gari ambalo ni gari ya dada yangu imekujiwa na kupigwa kioo kama mnavyoona, ikapigwa kioo, ikachukuliwa vitu, official document zote zikachukuliwa, bagi yake ambayo ilikuwa na nguo ikatolewa, na wakavuja kioo na wakaenda na hizo vitu na hiyo bagi ndio ilikuwa na document yote yake ambayo hakuna kitu ambacho alikuwa amewacha kwa nyumba ambayo ni document ambayo inaweza kumsaidia.
Wanahabari wa Kurunzi News walitembelea eneo hilo na kurekodi visa vingi vya wizi ambavyo vingi havijatatuliwa. Wakazi wamelaumu utawala wa eneo hilo kwa ulegevu katika kushughulikia masaibu yao na kutaka uingiliaji kati, wakidai wahalifu wanafurahia ulinzi kutoka kwa mamlaka walionayo.
Siku moja tulishika mtu alafu akavugiwa na pigo hapo na askari hapo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa duka. Alafu wakati walienda naye mtu tena akawachilio.
Biashara nyingi zimeporomoka kutokana na athari za uhalifu katika eneo hilo. Geoffrey Kariuki, mfanyabiashara anayeishi na ulemavu, amekumbwa na visa vya wizi na washukiwa wanaendelea kuzurura ovyo hata kutishia maisha yake mara kwa mara licha ya kuwa anawaripoti kwa mamlaka.
Nimeibiwa mara kadhaa kwa business. Nilikuwa na duka ikaibiwa mara tatu nikafunga. Nilikuwa na M-Pesa ikaibwa nikafunga. Sasa niko na club. Juzi tu last week, last third but one, nilikuta imekatwa mabati huko juu. Sasa mimi kuko na kijana alikuwa ameni threaten, akasema atafanya kitendo huko kwangu. Kijana akaingia kwa club, akaanza kunywa, ni Saturday sasa jioni. Akaanza kunywa, akaanza matusi matusi kidogo tu. Mimi nikaachana na yeye. Akaniambia tu, wewe hata ukifuga ujue mimi kesho niko hapa na venye utaona nitakufanya hutaamini. Mimi nikafunga tu club na nikaenda home. Asubuhi nikikuja sasa Sunday, Nikikuja tukakutana na hiyo kijana. Kwanza akakuja kwanza kama amenishika shika hivi. Vyenye walikuwa hapo vijana wakamuuliza, unauliza huyo nini? Akaniambia, si nilikwambia ni lazima tukutane leo. Mimi nikaachana na yeye nikaenda kwa klabu nikafungua. Nikifungua hivyo tu nikakutwa ni mwangaza huko kwa klabu. Nikaona mabati imekatwa. Oh, nikamwambia vyenye nimeona vyenye ulikuwa unasema utafanya, ni wewe umefanya hivi. Akasema sio mimi nimefanya hivi. Nikamchukua kama suspect. Vyenye alijichanganya na maneno yake, tukaona ni yeye. Mimi nikachukua mob, akapigwa ni mob. Sasa watu wa kijiji wakasema nisimuue, nilikuwa nataka kumuua mimi.
Kwanza mimi kuibia vitu ya kuhubiri imeshaibio kama mara tatu, na watu wa kijiji hii wanajua. Halafu wakati mwingine nilikuwa naenda kuhubiri huko upande wa Natumwa, nikahubiri huko upande wa Melo. Nikitoka huko Melo nikakuta imeibio, na wakati ilibio nikaenda kwa OCS. Wakati walikuja padi hii wakapiga fuduki na watu wakatolewa na hiyo kitu ikaenda mpaka kwa serikali na ikaonekana. Wakati mwingine nikaibio tena huku, na mimi nikaenda huku kwa kuripoti, na ingine ikapotea. Juzi tena wakati mwingine nikaibio ng'ombe, na hiyo ng'ombe yangu nikaripoti huko, ng'ombe ikapatikana huko chini imeshashijwa na watu wa hii kijiji. Na nikaenda kwa sub chief nikamuuliza, akanieleza hana maneno ya kufanya. Hata chief nikamuuliza, akanieleza hana maneno ya kufanya. Ng'ombe yangu ilikuwa inataka kuzaa, watu hii wa hii kijiji wanajua, ikachinjwa huko ikawekwa huko chini na watu waliona wote. Juzi tena mbuzi yangu ilibio ikatolewa kwa nyumba. Wakati tulienda nikachukua hawa mapolisi tukaenda mpaka huko chini, damu ikapatikana, ikaenda pande hii. Alafu hiyo haikupatikana tena. Alafu wakarudi tena wakaiba ingine.
Baadhi ya wakazi wamefikiria kuondoka eneo hilo wote kwa pamoja ili kuepuka mashambulizi ya usiku ambayo yamekuwa ya kawaida sana. Bilha Wambui ambaye anaishi na watoto wake wawili hajaepushwa na tishio hilo kama alivyoeleza.
Nimekutwa nikiwa kwa nyumba yangu usiku. Juzi juzi tu, hata sijakaa. Juzi wakakuja wakaingilia kwa ceiling, na wanakuja wakati wa usiku, kitu kama kutoka saa 8 saa 9. Wanagoja tulale, wanasubiri nimezima taa ndio wananiataka. Sasa wakati nilijisikia nilikuwa nimelala kabisa, nikasikia mlango imepigwa. Sijui walikuwa wanafungua na wanafungua. Sasa mimi nikaamka, nikashikwa na mshtuko nikaamka. Sasa mimi nikashindwa nitafanya nini. Nilisema acha nitoe sauti ya nduru mara tatu. Juu sikuwa na kitu kingine ningefanya. Nikapiga sauti mara tatu. Hakuna yoyote niliona alisema, alikuja kuniuliza ni nini. Tayari washaenda. Saa zile wamesikia nimesema nduru, washaenda. Walikimbia wakaenda. Hiyo ilikuwa wakati huo. Asubuhi ndio kuna mama tu ambaye alikuja kuniuliza ni nini. Nikamueleza venye kulienda, kulikuwa kitanda ilienda na alikuwa tayari ameshafungua. Haya, nikasubiri mimi nikaambiwa niende nipige ripoti. Nikaandikisha pale kwa polisi. Sasa vile niliandikisha nikamwambia, wakaniambia we subiri, enda tutaangalia hiyo maneno. Mimi nikarudi. Kurudi tena nikakaa kaa kidogo. Wakakuja. Unajua kunayo makobe iko nje. Huko walikuja wakang'oa, mimi sikusikia. Unajua kuna mambo ya kunyesha nyesha usiku huwezi kusikia kwa sababu ya ceiling. Wakang'oa yote. Kila kitu ilikuwa huko, kulikuwa na machuma za gari. Hizi zinakuaga hii gari, hizi gari zinabeba mzigo. Kulikuwa na chuma na tuchuma tungine huko ndani. Wakachukua na mpaka mashini ya nini? Ya ile ya kukatia ng'ombe walienda nayo. Haya, hiyo ilikuwa wakati huo. Mpaka kufuli wakabeba, waling'oa kufuli wakaenda nazo.
Haya, hiyo ilikuwa wakati mwingine tena. Hivi juzi tu wakakata huko tu kwa nyumba yangu, wakakata kadirisha kidogo. Nilikuwa nimepika chai ya mtoto ya asubuhi na jug. Sasa nikaekelea mahali nilikuwa nimewekelea palikuwa kama ni dirisha. Sasa hiyo jagi wakachukua wakaenda na.
Tulipozuru kituo cha polisi cha Chinga, Inspekta Mkuu Ibrahim Salim alikiri wanakabiliwa na changamoto ya uhalifu katika eneo hilo, lakini akawalaumu wakazi wa eneo hilo kwa kuwakinga washukiwa. Mara baada ya washukiwa kukamatwa, waathiriwa hawatoi ushahidi mahakamani kwa kuhofia mashambulizi ya kulipiza kisasi, na hii imewafanya kuishi chini ya wingu la hofu. Saa chache baada ya Kurunzi News kutembelea kituo hicho, stakabadhi za kibinafsi za Mary Ndung'u zilipatikana katika eneo la msitu. Hayo yamethibitishwa na Inspekta Mkuu Ibrahim Salim kwa njia ya simu na ripota wetu.
Kuna mavitu ilipatikana jana kama bag. Kuna nyumba hapa iko na misitu ndio ilipatikana hiyo bag,
Ehe.
alafu na hiyo bag nyingine ndogo na mapicha, lakini hata leo asubuhi tumeenda tumekata hiyo misitu hapo,
Ehe.
tuangalie kama tunaweza pata ingine, lakini hakuna.